واحفظ لأهل البيت واجب حقهم، واعرف عليا أيما عرفان. لا تنتقصه ولا تزد في قدره، فعليه تصلى النار طائفتان، إحداهما لا ترتضيه خليفة، وتنصه الأخرى إلها ثاني.
Naam, tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusu Ahlul Bait na msimamo wa Ahlus Sunna juu ya hilo. Kwanza tutakiwe ifahamike kuwa Ahlus Sunnah wal Jamaa hawana chuki na yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawana chuki na yoyote katika Ahlul Bait, bali msimamo wa Ahlus Sunna wote Bait ndio msimamo wao, kwamba ni wajibu mtu kuwapenda Ahlul Bait na kutowachukia na kuwapa haki zao. Ahlul Bait wana haki ambazo tutakiwa sisi tuwape. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika lamia yake anasema hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote, hayo ndiyo madhehebu kwangu, ndio madhehebu yangu hayo. Wa mawaddatu alqurba, na kuwapenda ahlul bait, ndugu wenye udugu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biha, kwa mahaba hayo, kwa mapenzi hayo ya kuwapenda ahlul bait, atawassalu, mimi najikurubisha kwa Allah, najiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, katika wasila mimi ninaofanya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qurba atawassal, na kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo mimi ninatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, najikurubisha kwa, najiweka karibu na yeye kupitia hilo. Lakini pia katika jambo muhimu kabisa ili wajibu huu upatikane uweze kutimia kisawasawa, ni kuwajua ahlul baiti ni kina nani. Hili ni jambo muhimu sana. Katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kwenye sahihi yake, hadithi ya Zaid ibn Arqam, alipoeleza siku tukio lililotokea siku ya Ghadir Khum, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akamuhimidi Allah, akamsifu, akawaidhi watu, akawakumbusha, kisha akawaambia amma ba'du, ala ayuha nnasu fa innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib. Enyi watu, mimi ni mtu, mimi hakika hapana vingine, mimi ni mtu, anakaribia kuja mjumbe wa Mola wangu, yani malakul maut. Mimi umri wangu umeshasogea sasa na wakati wangu wa kufa umekaribia. Huenda mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akaja kwangu na mimi nikamuitikia. Wa ana tarikun fikum athqalain, na mimi ni mwenye kuacha kwenu nyinyi vizito viwili, vitu vizito viwili. Kitu cha kwanza, awaluhuma kitabullah, au tuseme awalahuma kitabullah, cha mwanzo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tawaacha kwenu, naacha kwenu nyinyi vitu vizito viwili. Katika hivyo cha kwanza ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fihi alhuda wan nur, ndani yake kuna muongozo na kuna nuru. Fakhudhu bikitabillah, basi kichukueni kitabu cha Allah, watamassaku bih, na shikamaneni nacho. Ukiangalia ibara baada ya kutaja kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utaziona ziko hivyo. Ndani ya hicho kitabu kuna huda na kuna nur.
Kwa hiyo kichukueni kitabu na mshikamane nacho. Fahatha ala kitabillahi wa raghaba fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza juu ya watu kushikamana na kitabu cha Allah na akawapendezesha watu wafanye hivyo. Thumma qal, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ambavyo nimewaachia ni ahla baiti, ni watu wa nyumbani kwangu. Akasema udhakirukumullah fi ahli baiti, ninawakumbusheni ninyi Allah kuhusu watu wa nyumbani kwangu. Hakusema chukueni kwa maneno matani ahli baiti wangu wana haki zao hawa. Udhakirukumullah fi ahli baiti, ninawakumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, ninawakumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu. Waangalieni hawa, waangalieni ndugu zangu, waangalieni ndugu zangu. Hakusema wafuateni ndugu zangu, shikamaneni na ndugu zangu, chukueni, hakusema hivyo. Angalieni ndugu zangu, kama vile mtu anavyosema jamani, mimi naondoka, kuna hivi, lakini watoto wangu na angalieni jamani, angalieni hiki. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawakumbusha Waislamu wawaangalie ahli baiti wake. Hussein alikuwepo pale wakati Zaid bin Arqam akisimulia, akamuuliza waman ahlu baitihi, ni kina nani hawa watu wa nyumbani kwake Mtume, jamaa zake hawa waliokusudiwa hapa? Ya Zaid, alaysa nisauhu min ahli baiti, kwani wake zake si katika ahli baiti zake? Zaid bin Arqam akasema nisauhu min ahli baitihi, wake zake ni katika ahli baiti wake. Walakin ahlu baitihi man haruma as-sadaqatu ba'dahu au man hurrima as-sadaqata ba'dahu, pia kusema ni wale walionyimwa, waliozuiliwa sadaka baada yake, ni wale ambao imekuwa haramu kuchukua sadaka na zaka. Qala wa man hum, akauliza muulizaji, ni kina nani hao? Sasa hapo ndo nataka tujue. Kwanza wake zake ni katika ahli bait, lakini hapa pia amekusudia Mtume sana sana ahli bait wengine, kwa sababu suala la kuwa wake wanaingia katika ahli bait ni jambo ndivyo lilivyo kwa mila zote na dini zote na sheria zote, kwamba wake ni katika ahli bait. Lakini hasa bilkhususi hapa ahli bait pia waliokusudiwa ni wale ambao sadaka ni haramu juu yao, hawaruhusiwi kula sadaka. Ni kina nani? Akasema hum alu Ali. Kwanza ni familia ya Ali ibn Abi Talib. Kwa ukisema familia ya Ali ibn Abi Talib, wanaingia wale watoto wake wote aliopata kwa Fatima radhiallahu ta'ala anha na wengineo, familia ya Ali ibn Abi Talib, kina Muhammad al-Hanafi na wengineo. Wa alu Aqil, na familia ya Aqil ibn Abi Talib, watoto wake kina Muslim bin Aqil na wengineo. Wa alu Jaafar, na watoto na familia ya Jaafar pia inaingia hapo. Wa alu Abbas, na familia ya Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib, watoto wake na familia yake yote, ukiwemo kina Abdullah bin Abbas, Al-Fadl bin Abbas, kina Qutham na wengineo na kizazi chao. Na ndio maana pia baada ya kutawala na kushika mamlaka madaraka Banu Umayya na Banu Marwan, daula Bani Umayya kusimama, walijitokeza watu wakaja na wito wa ahli albayt kwamba sisi ndio tuna haki, sio Bani Umayya. Ikawa kuna harakati tofauti tofauti, kuna Alawiyun watoto wa Ali bin Abi Talib na kizazi chao wakawa wanadai, na kuna Abbasiyun, wote wana wito wa ahli albayt kwamba sisi ni ahli albayt. Lakini mambo yalikwenda, kampeni za Abbasiyun zikashinda, wakatawala, wakawa wao ndio watawala. Baada ya kuanguka daula ya Bani Umayya wakaingia Banu al-Abbas, Banu al-Abbas, lakini kwa jina la Ahlul Bait, kwa sababu na wao pia ni katika Ahlul Bait. Hao kina Abu Jaafar al-Mansur katika Ahlul Bait, kina Harun al-Rashid ni watoto wa Abbas, familia ya Abbas bin Abi Talib, Harun al-Rashid na watoto wake kina al-Amin, kina al-Ma'mun, kina al-Mu'tasim na waliokuja baada yao.
Wote hao ni katika Ahlul Bait, Alu Abbas. Qala kullu haulai haruma sadaqa, wote hawa imekuwa haramu sadaqa? Qala na'am, akasema ndiyo. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza kuwajua ni kina nani Ahlul Bait. Ni familia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake na watoto wake na abnau a'mamihi, watoto wa ammi zake. Hapa kawataja watoto wa ammi zake, alu Ali, alu Aqil, alu Jaafar, alu Abbas, wote hawa ni watoto wa ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hawa ni katika Ahlul Bait. Kwa hiyo suala kwanza la kuwahusisha watu fulani kwamba hawa ndio Ahlul Bait, hawa si sawa. Sisi tutakana wote hawa tuwape nafasi zao na heshima zao zile zinazotakiwa na Uislamu. Na miongoni mwa haki zao, baada ya kuwajua, miongoni mwa haki zao za msingi kabisa ni as-salatu alaihim, kuwasalia kwa nas kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza hili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa kwenye juzuu ya 3 kurasa wa 407 anasema alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahum min alhuquqi ma yajibu ri'ayatuha. Alu Rasulillah, ahli baiti wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wao wana haki ambazo zinapasa kuzichunga. Kuna haki tunatakiwa tuzichunge, ni wajibu juu yetu. Fa inna Allah ta'ala ja'ala lahum haqqan fil khums. Kwanza, jambo la kwanza, Allah jalla wa ala ameweka, amejalia wao wapate khumsi, wana haki katika khumsi. Tukienda daula ya Kiislamu, watu wakitoka kwenda kwenye jihad fi sabilillah, ikipatikana fai au ghanima, basi kabla yoyote lazima itoke khums moja ya tano, fungu moja pale litoke kwa ajili ya Ahlul Bait, halafu ndio mafungu mengine yaendelee. Katika ile khumsi pale ya kwanza moja, katika kuna sehemu inakwenda kwa Ahlul Bait, halafu mambo mengine yaendelea. Wal fai, pia wapate sehemu katika fai. Wa umira bis salati alayhim ma'a salati ala rasulina sallallahu alaihi wasallam, na pakaamrishwa kuwasalia wao pamoja na kumswalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Faqala lana qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Maneno haya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameyasema katika, kama ilivyonukuliwa katika Majmuu al-Fatawa, kwamba Mtume صلى الله عليه wasallam ametuambia sisi tuwasalie ahli bait. Ewe Allah, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Haya ni katika mambo ya wajibu juu yetu, lakini pia kuwapenda na kuwatanguliza katika mambo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameyasema haya katika Majmuu al-Fatawa vile vile juzu ya 3 kurasa wa 154, anasema rahimahullah, wayuhibbuna ahli sunna wayuhibbuna ahla baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam wayatawallawnahum. Ahli sunna wal jamaa wanawapenda ahli baiti rasulillah, wayahfadhuna fihim wasiyata rasulillah sallallahu alaihi wasallam haythu qala yawma Ghadir Khum, na wanauchunga kwa wao usia wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam pale aliposema siku ya Ghadir Khum, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. وقال أيضا na akasema tena للعباس عم وقد اشتكى إليه أن بعض قريش يجفو في بني هاشم. Alisema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abbas ammi yake wakati alipolalamikia kwake kwamba baadhi ya Makuraishi wanafanya ususuavu kwa Bani Hashim. Faqala walladhi nafsi biyadihi la yu'minuna hatta yuhibbukum lillahi wa liqarabati. Na hapa kwa Allah ambaye nafsi yangu katika mkono wake, hawatakuwa waumini wa kweli mpaka wawapende nyinyi kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya udugu wangu. Kaendelea na maneno hayo mpaka mwisho wake, lakini atakusisitiza na kusema kwamba itikadi na msimamo wa ahlu sunnah wal jamaa ni kuwapenda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndivyo hivyo hivyo ukisoma vitabu vya wanawazuoni wa ahlu sunnah wal jamaa, hao ambao watu wanaita hawa mawahabi, msimamo wao ndio huo huo kama alivyoeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kisoma maelezo ya Sheikh bin Baz na wengineo wanaeleza hivyo, na wanawazuoni waliotangulia kabla ya hapo kina Imam al-Ajurri na wengineo wana maneno hayo rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Anasema Abu Bakar al-Ajurri, wajibun ala kulli mu'minin wa mu'mina mahabbatu ahli baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Banu Hashim, Ali bin Abi Talib wa waladuhu wa dhurriyyatuhu, wa Fatimatu wa waladuha wa dhurriyyatuha, wal Hasan wal Husayn wa auladuhuma wa dhurriyyatuhuma, wa Ja'far at-Tayyar wa waladuhu wa dhurriyyatuhu, wa Hamzatu wa waladuhu, wal Abbas wa waladuhu wa dhurriyyatuhu. Haulai ahlu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio watu wa nyumbani kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wajibun ala almuslimin mahabbatuhum wa ikramuhum, ni wajibu kwa Waislamu kuwapenda wao na kuwatukuza wao, wahtimaluhum, na kuwavumilia wao, wasabru alayhim waddu'a lahum, na kuwavumilia na kuwaombea dua. Na wengine wakaeleza katika namna ya kuwapenda na kuwaheshimu ni kuwatanguliza wao katika majalis, katika vikao, katika kusema na mingineyo, kuwapa kipaumbele kwa ile nasabu walionayo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab, mjukuu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, pia ameeleza, anasema wa amma ahlu bait faqad warada su'alu ala ulama ad-dir'iyya fi mithli dhalika, akaeleza kwa kirefu kabisa. Haya yamekuja katika kitabu Ad-Durar as-Saniyya fi al-Ajwibati an-Najdiyya, juzu ya kwanza ukurasa wa 232. Kwa ahlu sunna msimamo wao ni huu juu ya ahlul bait. Tayib, sasa kipindi ni kirefu tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati wa masahaba, wakati wa Ali bin Abi Talib. Vipi je, ahlul bait bado wapo? Na watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo? Aljawabu naam, wapo. Lakini pia tufahamu kwamba kuna watu wengi wamejigagamiza wakajiingiza katika nasabu hii tukufu, wakajidai na wao katika ahlul bait, na hali ya kuwa si katika wao. Hapa pana mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu anapodai nasabu ya mtu, sisi atakapotujia mtu kwamba yeye ni katika watu fulani, wajibu wetu ni kumkubalia kwamba sawa, tunachukulia dhahiri yake kwamba huyu ni katika watu fulani, maadamu ni Muislamu mwadilifu, yuko sawa. Akisema mimi ni mtu fulani wa kabila fulani, tutamkubalia wala tutafanya taani juu yake. Jambo jingine ni yeye sasa, kama mtu hana uhakika na nasabu yake au hayuko katika nasabu hiyo, maneno makali kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatamka kuhusu watu wanaojinasibu na wasiokuwa watu wao, kwamba mtu huyu anakuwa ni mal'un, anayejinasibu na nasabu asiyekuwa yake na akajinasibisha na mwingine asiyekuwa baba yake. Sisi tumeambiwa tu ud'uuhum liabaihim, wanasibisheni wao, waiteni wao kwa nasabu za baba zao. Huo ndio wajibu wetu sisi. Sasa kama watudanganya, laana iko juu yako, laana iko juu yako. Ukasema mimi katika ahlul bait, ili watu wakukirimu kwa hilo tu, ukawadanganya watu, ukaficha kwamba wewe si katika ahlul bait, wadai tu madai ya uongo. Tumekwenda katika mji watu hawakujui, wajifanya na wewe katika ahlul bait ni sharifu. Mimi wajua hivi hivi, ajinasibu na nasabu ambayo si yake, ni makosa.
Lakini sisi wajibu wetu, mtu atakapotujia akajinasibu, basi tutakubali kwa dhahiri yake ilivyo. Kama ni katika watu wanaostahiki kukirimiwa watakirimiwa. Tayib, hili ni jambo. Lakini jambo jingine sasa ambalo ndio jambo kubwa zaidi, man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabuhu, yule ambaye amali yake imemchelewesha haitampeleka haraka fakhari yake na nasabu yake, yani haitamsogeza mbele. Kwa maana ya kwamba hao ahlul bait ambao yajibu alaina ikramuhum, ni wajibu juu yetu sisi kuwakirimu masharifu, ni wale waliosimama katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliosimama katika njia ya babu yao na yule wanajinasibu naye ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale waliotoka katika njia hiyo, nasabu yao haitawasaidia chochote, haitawasaidia nasabu yao. Kwa hiyo ni lazima wasimame katika msimamo wa sawasawa ili wakirimiwe, watukuzwe kwa kufanywa ikram, lakini bila ya kuvuka mipaka, bila ya kuvuka mipaka. Wabaki pale pale katika mipaka yao, na wakiwa na watu, ni watu wa ilmu, basi sharafu itazidi kwa sababu ya ile ilmu, na wao wana khasia maalumu. Lakini pia wajue kwamba hilo haliwafanyi kwamba wao sasa wakiuke mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao wako juu ya sheria. Na khurafati nyingi na mambo mengi ya uongo uongo ambayo watu yatunga kwamba haya makarama ya masharifu, wakadanganya danganya watu. Haya ni mambo yalipatikana katika miji, watu wakadanganywa wakadanganywa wakadanganywa. Hili jambo halifai, halipo wala halina nafasi. Sasa kuna watu wametumia udhaifu huo kwa Waislamu. Lakini kitu kingine, je, mtu kuwa ni sharifu au kuwa ni katika ahli bait inakuwa ni kufu yake ni kuolewa na mtu katika ahli bait, au anaweza kuolewa kwa ni mwanamke anaweza kuolewa na mwingine asiyekuwa katika ahli bait? Aljawabu, masala ya nasab hayana alaka na masala ya kafaa. Na ushahidi wa hilo ndio pale utamuona Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha alimuoa Zainab, sawa, mwanamke Qurashia Hashimia, na Zaid asili yake ilikuwa ni mtumwa. Hivyo hivyo mtoto wake Usama ibn Zaid alimuoa mwanamke Qurashia Fihriya. Hivyo hivyo Bilal ibn Rabah alimuoa mwanamke Makhzumia, dada yake Abdurrahman ibn Auf, na wengine wengi tu, wanawake tofauti tofauti. Umar al-Faruq al-Adawi ni Adawi katika Bani Adi, lakini alimuoa mtoto wa Ali bin Abi Talib, Umm Kulthum bint Ali bin Abi Talib, na yeye ni Adawi. Ukiangalia masahaba wako ambao walikuwa asili yao ni watumwa wakawa waungwana, lakini walioa watu katika Ahlul Bait. Na hivyo hivyo wengine waliokuja baadaye katika maimamu na watu wengine mbalimbali. Ni jambo limepatikana lilikuwepo. Kwa si kafaa kwamba huyu si kufu ya huyu, ni mambo yamepangwa na watu katika wakati wa sasa. Kufu katika msimamo wa kisheria kama wanavyoeleza wanawazuoni, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Ma'ad, masala kafaa akaeleza vizuri kabisa. Kutokana na wakati mnaweza mkarejea mkaenda kupata faida masala ya kafaa yako vipi. Lakini yeye amesimama kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hiyo ndio kafaa. Yoyote atakapowajia nyinyi, yoyote atakayewajieni nyinyi, mtu ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Usiangalie kwamba sasa huyu bwana lakini sio katika Ahlul Bait, huyu bwana lakini huyu bwana huyu sio si Mkuraishi huyu. Usitazame hilo. Dini na khuluq, dini yake na tabia, ana tabia gani? Kwa sababu hili jambo pia ni muhimu. Mtu aswali bwana, aswali vizuri, lakini tabia zake zikoje? Hili jambo ni muhimu sana kulitazama. Kwa hiyo ukitaka kwenda kupoza, basi watu watakujeruhi. Utauliza vipi mbona yule bwana hapa hafai? Si mwaswali naye? Tuswali naye lakini hafai. Kwa sababu iko kadha kadha kadha, utajeruhi. Sasa usitaki kuwajeruhi watu. Watu bwana wajifanya masalafi, lakini sasa kwa sababu wewe Tumetazama tabia zako tukaona kwamba hufai. Sawa? Kwa hiyo maelezo kuhusu jambo la Ahlul Bait ni marefu, lakini pia masala ya kafaa kwamba huyu ni kufu ya huyu na kifani yake ni marefu, lakini sisi tusimame pale pale kwanza kwa faida tukamsome Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Maad kwenye masala ya nikah, kitabu nikah na masala ya kafaa kwenye juzu ya 5 kwenye Zadul Maad, tutapata faida kule. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kuhusu Ahlul Bait. Sisi tuwakirimu, tuwatukuze kila ambaye amesimama katika njia ya sawasawa na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa ananasibika na nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna maneno mengi sana, lakini sasa wakati na hautoshelezi. Kule Yemen kule, kwa sababu asili masharifu hawatoki Yemen, Ahlul Bait si asili yao si Makka, lakini walipotoka Makka baadaye mambo ya vurugu, vita nini na huku na huku, kundi kubwa likawa liko Iraq, kundi kubwa likawa liko Iraq. Mtu wa kwanza kuingia Yemen katika hao wanaitwa masharifu anaitwa Ahmad bin Isa al-Muhajiri. Ahmad bin Isa al-Muhajiri yeye akafika pale akadai kwamba mimi katika Ahlul Bait. Kweli mimi Ahlul Bait, ndio vizazi vya masharifu wote wa Yemen. Mimi katika kweli kweli wewe. Sasa wenyewe wanasema katika kuthibitishwa usharifu wake kwamba yeye ni kweli, walitoka watumia pale Hadramaut wakenda mpaka Iraqi. Bwana huyu bwana amekuja kule Yemen anasema yeye sharifu katika Ahlul Bait kweli. Hey, kweli. Wakarudi, bwana usharifu kweli, yani usharifu wa kuapa. Sharifu wallahi wa billahi mi sharifu. Hayo ni katika maelezo ambayo wao wenyewe wanayaeleza. Pametoka watu wengi hapo, watu wengi, na watu wanazungumza maneno mengi kuhusu hili, lakini mimi nachosema kwamba dhahir, sisi tuchukue dhahir kwamba hawa ni kweli katika Ahlul Bait, ahlu fulani ahlu fulani, mpaka makundi tofauti tofauti, lakini chimbuko wanatoka kwa Ahmad bin Isa al-Muhajiri ambaye alihama kutoka Iraqi kuja Yemen, vizazi vikazalikana pale, vikazalikana mpaka kufika katika zama za kina al-Faqih al-Muqaddam, tasawufi kashtadi kenda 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 mpaka zama za kina Aidarus na wengineo. Alhasil wakatapakaa katika dunia, kila anayekwenda huku akitoka kule, akitoka Hadhramaut, mwingine adai sharifu, wakaoa wakazaliana kila mahali, lakini Allah ndiye ya'lam haqiqat alhal. Sisi tutachukua dhahir kwamba haya, huyu ni katika ahli bait, wajibun ikramuhu, ni wajibu kumkirimu. Lakini yule ambaye ametoka katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna ikramu wala karama, hakuna ikramu. Kila mmoja atafanyiwa kwa kadri ya vile alivyoshikamana na dini. Kwa hiyo si kigezo cha kumfanya yeye awe na mukhalafa katika jambo la dini eti kwa sababu ni katika ahli bait. Kuna mmoja anasema hata hawa kuna watu hawapendi maswahaba, hili ni kosa. Lakini kuna watu wengine hawapendi masharifu, hawapendi ahlul bait kwa sababu tu wasoma maulidi. Sasa wewe kwanza waliona ni jambo dogo hili la kuzua katika dini. Si kweli kwamba sisi hatuwapendi ahlul bait, lakini tuchukia bid'a, tuchukia bid'a, na yoyote anayeneza bid'a sisi tutamchukia. Hakuna kwamba bid'a ni upotevu ila akiizua sharifu, hakuna jambo hilo. Sisi tuchukia bid'a. Kwa hiyo yoyote katika ahlul bait akiwa katika ahlus sunnah wal jamaa, basi wajibu alaina ikramuhu, ni wajibu juu yetu sisi kumtanguliza, kumpa nafasi. Hilo ndio wajibu. Lakini pia katika miji yetu ikaja hamla ya watu kuonyesha kwamba hakuna usharifu, hakuna kabisa tangu enzi hizo za Mtume, tangu mbona wewe huko na tangu hizo babu zako walikuwa tangu enzi hizo? Au nyinyi mmezuka kutoka wapi? Kwenye miti, kwenye mapango? Kuna watu wanahifadhi nasabu zao, hilo lipo.
Leo mpaka watu wengine si masharifu, ni watu wa kawaida tu. Ukimuuliza mtoto mdogo tu, wewe ni nani? Hasa watoto wa Kiarabu, atakutajia babu zake 20. Mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni ali fulani. Wewe tu huwezi kumaliza watatu. Ni wewe huwezi. Mimi fulani, mimi ni fulani, ukimaliza sita uko hoi. Umetaja mapakacha, umenani, manini, maembe, kila kitu umekitaja. Huwezi kuvuka. Lakini zako wanahifadhi nasabu zao. Unafahamu? Kweli hii hamla ilikuwepo ya watu kusema kwamba hakuna hicho, hakuna. Na yote ni kwa sababu kulipatikana watu wanaodai kwa uongo na wakadai karama za uongo, na wengine wakafanya mpaka sihiri ili kuthibitisha tu kwamba yeye ni mtu mwema au yeye ni sharifu. Sasa hili litusifanye likatutoa katika usawa, tukaingia katika nawasib. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama. Maneno katika hili ni mengi, lakini haya yatatosha. Wahfadh ahli baiti wajiba haqqihim wa'rif aliyan ayyama irfan la tantaqishu wala tazid fi qadrihi فعليه تصلى النار طائفتان إحداهما لا ترتضيه خليفة وتنصه الأخرى إلها ثاني. Kweli jambo tulifahamu katika aqida ahli sunnah wal jamaa, hubu ahli baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Zaid bin Arqam amepokea Imam gani? Imam Muslim katika sahihi yake. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.